Simba tuijenge kuanzia chini. Hata serikali kuu inajengwa kuanzia kwenye serikali za mitaa, na ndio maana ndio chaguzi za kwanza zinazoanza. Lakini tukiyumba huku chini tayari lazima tutarudi kwa Mangungu, tutarudi kwa Tayageni, tutarudi mpaka kwa mwekezaji, ambacho sio kitu cha busara. Leo watu wamefikia mpaka kutaka kuisusa Simba yao. Yaani eti baba mwenye nyumba ameacha hela ya kula, eti anarudi nyumbani anakikuta chakula, mkewe eti anamtania tu kidogo, tayari baba mwenye nyumba anasusa chakula kula. Wewe utakuwa baba wa aina gani? Baba mwenye nyumba haisusi nyumba yake. Simba ni nyumba yetu sisi. Simba sio ya viongozi, Simba sio ya mwekezaji. Hao wote wanapita. Muda wao ukifika miaka 4 anaweza kaka, tukiamua wewe toka, anatoka. Lakini kikubwa wanachama pamoja na mashabiki ndio wenye timu yetu. Leo wewe unataka kuisusa, unamsusia nani? Umeelewa? Lakini hawa watu wanaosababisha ili swala, wanaotengeneza ili swala la kuwashawishi wana Simba eti waisuse Simba yao, wanakuambia Simba wasiende kwenye Simba Day. Siku ya sikukuu nisiende. Hivi mtoto unaweza ukampikia pilau alafu umuogeshe, umvalishe nguo nzuri, alafu umwambie kaa barazani, alafu muingia ndani mara moja tu kama utamkuta pale. Yaani ndio Simba. Siku ya Simba Day ni siku ambayo ni siku takatifu ya wana Simba kwenda kuangalia kikosi chao. Sio, umeelewa? Leo unamwambia mwana Simba asinunue jezi. Unamjua huyo anaotengeneza jezi wewe ya sasa? Unajua thamani ya Simba ya jezi? Simba ni miongoni mwa timu tatu barani Afrika zinazovaa nembo za jezi tano bora barani Afrika. Unapozungumzia nembo tano, maana yake tunazungumzia Diadora, tunazungumzia Umbro, tunazungumzia Nike, tunazungumzia Adidas, tunazungumzia Puma. Hizi ndio nembo tano, ni kampuni kubwa za kutengeneza jezi. Leo Simba unafikiri zinakuja hivi hivi mpaka timu yako ingie kwenye tano bora? Wewe jiulize, kwani viongozi wa Simba au Diadora zilikuwa wapi? Kwa nini zisije kutengeneza jezi huko nyuma wakati Simba haijaingia kwenye tano bora? Leo Simba inapiga kwenye tano bora, Diadora anafanya nini? Anashuka. Lakini analetwa na nani? Chelu. Sijui umeelewa? Unamjua Jeruti wewe? Unalijua neno Diadora maana yake nini? Neno Diadora, neno dia ni neno la Kiitali. Dia maana yake ni kitu. Dias maana yake ni dola. Dia dola maana yake ni kitu chenye thamani kubwa. Sasa jezi ya Simba, wewe mwana Simba, eti uisuse jezi ya Diadora, wewe utakuwa una akili. Kwa hiyo usimsikilize mtu yoyote. Jezi ikitoka tuwe kuwa wa kwanza. Changa hela yako sasa hivi. Jezi kuna wiki kama moja na nusu jezi zinaanza kutoka na zinatangazwa. Zitakuwa jezi bora na msimu utakuwa bora. Usihangaike nao ashiki na Conte. Nishawapa statistics za huyo Conte mnaopiga kelele. Amecheza mechi 55, amesajiliwa msimu wa 2022. Umeelewa? Katika msimu wa 2022, 22, 23 amecheza mechi 15, no goal no assist. Timu yake ilishika nafasi ya 9 satisfaction. Msimu uliofuata wa pili 23 24 amecheza mechi 10 na ngapi? 18. No goal no assist. Namba 6 wa aina gani huyu? Ukiwauliza wanakuambia oh, kwani Kagoma ana goli ngapi? Kagoma ana assist ngapi? Kagoma katoa assist na huyo huyo Conte wenu yupo ndani. Kagoma anatoa assist, tunapiga chuma, timu inakwenda wapi? Kibu anapiga goli, tunakwenda zetu tunatoka chini. Msimu wa 24 25 ambao ndio huu tumekutana nao kwenye makundi. Huyo Conte wewe alikuwepo, alimkaba nani? Tumwapiga nje ndani. Conte yupo, kacheza mechi 22. Katika mechi 22 ana goli ana assist. Kwa hiyo ukijumlisha mechi zote amecheza mechi 50. Google ukiona uongo njoo nifuate. GB 64. Kacheza mechi 55 misimu mitatu. Ana goli ana assist. Tukiwaambia tumwatia chaka, mtakataa. Hilo chaka. Yaani mwalimu wetu, usajili wa Simba umefanyika kwa matakwa ya mwalimu. Kwa mujibu wa viongozi wetu, matakwa ya mwalimu ndio yanayofanya kazi, ripoti ya mwalimu na dimandi ya mwalimu ndio inayopelekea kufanya usajili uliokuwa bora. Hivi kweli mwalimu wetu chizi, mwalimu kacheza fainali Fadlu Davids, profesa. Alafu leo eti aende akamtake Kolokate. Kwa nini asimtake Kamara? Kamara ambaye wewe unasema namba 6 itaruhusiwa kufunga magoli, Kamara ana magoli 4. Fabrice Ngoma ana magoli 2, kwenye ligi ana magoli 5. Wewe unasema namba 6 afunge magoli, labda namba 6 zenu nyinyi. Kwa hiyo tunachoangalia wana Simba, msivunjike nguvu. Lile lilikuwa ni chaka.
Unstoppable. Kama wana Unstoppable kwa pamoja tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwanza kumaliza msimu Salama salmini, na kila kilichokuwepo juu ya jua akiji hivi hivi, bali isipokuwa kuna watu wametengeneza hivi vitu vikaja. Hauwezi mwembe ukawa na vidakwa watu wakauangalia. Mti mzuri wowote lazima ufanyaje? Upigwe vita. Huo mti mzuri unapatikana vipi? Kutokana na mbolea itakapotengenezwa. Tunapoizungumzia Simba Sports Club, uongozi wa Simba na mashabiki wa Simba, hawa ndio wamefikisha Simba hapa tulipo. Tunasema hivi, neno umoja ni herufi ndogo sana, lakini umuhimu wa umoja, kaangalie njiti za chelewa. Unaweza ukavunja kijiti kimoja, lakini huwezi kuvunja fagio zima lile la fagio. Sasa tunawaambia wana Simba kokote walipo kwamba ngao yetu ya umoja tukitetereka, hatuwezi kufika tunapohitaji. Tunajua ili dhahabu ipatikane, iwe ya moto iwe safi, ni lazima ipite kwenye moto. Na Simba sasa hivi tunapopitia huku ndio ubora wa Simba unapoelekea. Tutasemwa sana, tutathaminifiwa sana, lakini mwisho wa siku kuna mwamba aliyefanya hivi vitu mpaka ikafika pale. Hawa wote tunaowaona ambao sasa hivi wanakuja kuisabili Simba, hawa wote walikuwepo mida yote, lakini hawakuja kwa sababu ilikuwa Simba haijalelewa. Hawakuja kwa sababu Simba ilikuwa iko down, lakini alijitokea mwamba akaibandi Simba akaifikisha hapa. Leo tunamwona Jeruti yule pale ameifikisha hapa. Leo tunawaona sana leo wanakuja, halafu tunakuja watu kutaka kutuharibu. Tunasema hivi, uongozi wetu tuko pamoja nao, tajiri wetu tuko pamoja naye, na Jeruti anakuja kuja kutuongezea. Na sisi wana Simba tusikubali kugawanywa. Kwa nini tusikubali kugawanywa? Kwa sababu tutakapogawanyika lengo litawapatikia na wakati. Simba tutasajili Simba, lengo letu ni ndani na nje, lakini tunasema kikosi cha 24 25 kimefanikiwa kutukatia vichaka vyote. Hivi vichaka kwa Karobo wameisha lini? Ni nani walioondoa familia ya Mwakarobo? Ni viongozi kina nani walioondoa familia ya Mwakarobo? Ni viongozi kina nani walipeleka Simba fainali? Alafu leo wewe unapata wapi jeuri ya kusema viongozi wetu wameharibu? Wameharibu kitu gani? Kufungwa na Yanga, kufungwa na mtani. Utachezaje mpira usifungwe? Kama hutaki kufungwa, kacheze drafti. Lakini unapokuwa kwenye mpira uhakikishe tumeipenda Simba kwenye raha, tutaishi Simba kwenye furaha, na tutakwenda na Simba popote pale ulipo. Tunawaambia kama Unstoppable, tunaunga mkono viongozi na tunawaasi wana Simba wote popote walipo. Hii ndiyo Simba yetu, tumechagua wenyewe, wacha itutese, tutakufa nayo. Unstoppable. Kama wana Unstoppable kwa pamoja tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwanza kumaliza msimu salama salmini, na kila kilichokuwepo juu ya jua akiji hivi hivi, bali isipokuwa kuna watu wametengeneza hivi vitu.